Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bana akafunguka kuhusu issue kwa mara nyingine tena, amefunguka kuhusu issue ya Kajala Masanja na Harmonize bana, ambapo amefunguka na kuzungumza ya kwamba kwenye interview hiyo bana amezungumza Juma na kusema ya kwamba bana Kajala Masanja amesema ya kwamba hawezi kurudi kwa Harmonize kwa sababu ameshagundua Harmonize bana anataka kumtumia tu na mwisho wa siku amwache, yani anataka kumtumia kama kiki na mwisho wa siku ampotezee. Kajala Masanja bana amesema hayo, ambapo Juma Lokole amemsemea bana kama mwana familia na rafiki yake wa karibu, akasema ya kwamba Kajala bana hawezi kurudiana na Harmonize kamwe, haiwezi kutokea, labda dunia hii igeuke. Hebu tuende tukamsikilize bana J Juma Lokole.
Na ndio maana kwamba hivi kurudiana Kajala na yule Ndumila Kwili mpaka dunia inapinduka, hawezi. Alisema Juma hawezi, siwezi, kwa sababu najua anataka kunitumia na ni kiki anatumia kupitia mimi, sitokuja kumjibu. Nina maisha yangu, nina mpenzi wangu Juma, unamjua, basi kaa humo, waache wajidanganye, muache afanye drama. Muziki umemshinda sasa hivi anafanya drama, maana hii ni drama, kama muigizaji tena ni insta story tu, ni madrama drama. Wasanii wake wanatoa wimbo, nyimbo haziendi, wasanii wapo tu wamekaa tena, afikie jumba la maonyesho, wanamwangalia baba, baba ana kazi ya kuandika, kuchapisha tu miharaka kwa insta story ili mradi ya trend, maisha mengine yaendelee. Kajala kurudiana na yule pimbi mpaka dunia inapinduka. Niko hapa.
Baada ya kucheki video hii hapa bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online. Hebu tuende tukatazame comment za wadau wanasema nini kuhusiana na hili swala la Juma Lokole bana, ambapo alikuwa anazungumzia kuhusu swala la Kajala Masanja kutorudiana na Konde bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani Juma anasema Konde mzee kwamba huyu atakuwa yeye ndo anamtaka Harmonize, mbona povu Juma? Lakini Pimbi ni yeye chakula cha Sadala, Pimbi ni yeye chakula cha Sadala bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyo mwenyewe anayeongea hapo anatafuta kiki. Huyo mwenyewe anayeongea hapo ambaye ni Juma Lokole anatafuta kiki. Lakini huyu hapa ni msenge tu, mwanaume mwenzako anatafuta pesa, yeye anatafuta usenge wa kilazima. Ni usenge tu, mwanaume mwenzako anatafuta pesa, wewe unatafuta usenge wa kilazima. Lakini huyu hapa alikuja akasema acha utoto wewe na unafiki mkuu, unaishi na chuki wewe. Juma Lokole unaishi na chuki, acha utoto na unafiki, acha. Lakini huyu hapa alikuja akasema aliona Harmonize kamblock akafikiri Kajala kidogo watarudiana. Ameona Harmonize bana kam unblock akafikiri Kajala kidogo watarudiana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema anko inauma Kajala angekuwa amerudi kwa maisha ni mafupi, forgive him. Anko bana Kajala werudi, maisha ni mafupi sana. Hilo punga mwili unaliwasha, hilo punga mwili unaliwasha da punga. Juma Lokole bana, Juma Lokole punga, Juma Lokole unasikia huku. Lakini huyu hapa yani anaumia, utafikiri kuna kitu alifanyiwa na Harmonize. Yani anaumia utafikiri kuna kitu ambacho alifanyiwa na Harmonize bana. Lakini mbona anaumia hivyo? Kwa nini Harmonize alikufanya nini? Mbona unaumia hivyo? Kwani Harmonize alikufanya nini jamani? Juma afunguka. Hilo nalo pimbi domo kaya. Hilo nalo ni pimbi domo kaya. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwenye huo ni kweni huo ni WCB kama kawaida yako machawa ya kike. Yani kwani huko WCB ni kama kawaida bana, wako machawa wa kike. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hizi stories zimetuchosha. Hizi stories zimetuchosha. Kajala Harmonize, Kajala Harmonize, Kajala Harmonize.
Kajala, hebu sema ukweli, hili na lenyewe liishe, tulisahau kama mengine tulivyosahau. Stori zimechosha bana. Kajala, funguka. Funguka mpenzi, funguka mpenzi. Zimetuchosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika hawa wanapendana, lakini kitu kinachowafelisha tu ni kusikiliza maneno ya nje. Siku zote watu wote hawawezi kukutakia amani. Siku zote watu wote hawawezi kukutakia amani. Nyie mnapendana, acheni kusikiliza mambo ya nje. Mdau mmoja hapa anashauri, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Harmonize naye hakutumia akili. Harmonize naye hakutumia akili. Wewe hata kama ningelikuwa ni mimi ndo Kajala, nisingewahi kukukubalia kwa sababu uliniweka ndani ukanizalilisha vya kutosha. Mwisho wa siku ukatafuta mchumba mwingine, alafu unaenda unarudi kwangu. Kwa nini usingeniomba mapema msamaha kama kweli ulikuwa unanipenda? Hata kama ningelikuwa ni mimi nisingelikubali kamwe. Kazungumza hiyo. Hata kama angekuwa ni yeye usingekubali. Lakini huyu hapa alikuja kusema kwamba Kajala, muonee huruma huyu bana, muonee huruma, muonee huruma rafiki yetu, muonee huruma ndugu yetu Adamu, muonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio, kwani ameonyesha mapenzi ya dhati kwako, kwani anaendelea kukuonyesha mapenzi na jinsi gani anavyokupenda kutoka moyoni. Hakika ninaamini moyo wake umejuta sana na amejutia kosa sana. Why? Msamehe bana, kama maandiko yanavyosema na watu wanavyozungumza, samehe 7 mara 70. Msamehe, msamehe ndugu yako, msamehe mchumba wako, msamehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sisi yote tutabaki kupiga kelele tu, mwenye maamuzi sahihi ni Kajala, na huwezi kumsemea mtu na huwezi kumwombea msamaha mtu. Laiti kama angesha Harmonize ameshaomba msamaha, basi mwenye maamuzi ya kusamehe ni yeye, mwenye maamuzi ya kutokusamehe ni yeye. Na kingine tunachokosea, msamaha sio mapenzi. Anaweza kuwa ameshamsamehe kwa vilivyo vyote vilivyotokea, lakini asimsamehe kwenye kurudiana mapenzi. Hilo tu, kuna vitu viwili tofauti, kumsamehe na kurudiana. Sijajua nyinyi mnataka nini, mnataka msamehewe au mnataka mrudiane? La, kuna vitu viwili hapo bana, kati ya msamaha bana na mambo mengine hayo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hiyo ndio ilikuwa ni issue ambayo ni ya Kajala, na wadau wamekuja wakakomenti komenti zao na kuzungumza ya kwao na kutoa mawazo yao na kusema kinachowagusa moyoni na kusema kipi kinachoendelea bana. Na wewe weka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndio habari ya mjini.